Shemeji vipi? Mbona utakuwa na machozi?
Hamna.
Hamna. Hali ya kuwa utakuwa na machozi shemeji? Hapana, hii haipo sawa. Oya Sagna. Sagna.
Shemeji, usimalize nguvu zako. Hayupo humu ndani.
Hayupo? Ina maana ndio kufanya unalia?
Na wala kujali machozi yangu.
Sikia shemeji. Mimi kuna kitu nahisi unafeli kwenye ndoa yako. Na ndio maana ukaongezewa mke wa pili. Na wewe kula maharage, mwenzio kula nyama.
Unasemaje?
Na ndio maana hata hajajali machozi yako. Ila sikia, kuna kitu cha kufanya hapa kama utakuwa upo tayari.
Kitu gani?
Kwani upo tayari? Sikia, ukiwa tayari nitafute. Mimi nitakusaidia katika hili.
Kijiti, kijiti. Oh, kijiti.
Shemeji, unajua ile siku ulioniambia yale maneno nimekaa nikitafakari, naona kama ni fumbo alafu nimeshindwa kulifumbua.
Umeshindwa kulifumbua? Labda nikwambie shemeji, mume wako na mke mwenzio kuna mchezo na kuchezea. Sio kwamba labda ndani kuna nyoka au labda kuna muda mwingine nafumaniwa, isipokuwa ni michezo.
Michezo?
Ndiyo, michezo. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini ikifikia zamu yako wewe mumeo kuja kulala kwako ndio inatokea changamoto hiyo?
Hapana.
Kwa ufahamu wangu mimi, huenda labda kuna kitu hakipo sawa. Huenda labda mumeo haumridhishi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo cha kukusaidia mimi, kama utapata nafasi, nitafute.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la.
Njia nyepesi ya kujua unafeli wapi, inabidi uje kwangu asubuhi na tucheze kama mke na mume ndani ya siku moja. Alafu ikifika jioni nitakwambia hapa ndo unapofeli.
Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Ni hivi, njoo kwangu asubuhi na uanze majukumu yako kama unaofanya kwa mumeo kwangu, yani anavyoondoka, anavyorudi, mapokezi yako. Ikifika jioni nitakwambia kwa wapi unapofeli na kwa nini analia kwenda kwa bi mdogo. Sidhani kama utashindwa.
Sawa. Nipo tayari.
Sawa. Kesho si upo zamu kule? Basi wewe njoo kwangu asubuhi na nitakuachia hela matumizi uanze majukumu yako.
Sawa shemeji.
Usiniite shemeji. Niite mume wangu ili usifeli testi.
Hivi unanipita bila salamu, una maana gani? Aliyakuwa wewe ni mke wangu.
Ah, kumbe umeniona. Sasa kwa nini usingeanza kunisalimia wewe?
Unasemaje?
Kwa kuwa leo sio zamu yangu, nitafanya sana makosa kukusimamisha. Siku ikiwa zamu yangu, basi mimi ndo mkeo. Ila kama sio zamu yangu, nione kama mpita njia.
Ulikuwa wapi?
Ah, samahani mume wangu. Lila tu hapo gengeni mara moja.
Sawa. Naomba ufungue mlango.
Vipi lakini? Kuna tatizo? Mbona kama hauko sawa?
Hamna, niko sawa tu. Sema nimechoka.
Oe, jambo langu naona linaelekea pazuri.
Hata mimi kiupande wangu jambo linaenda vizuri, lakini kimsingi nilikuwa naona kwamba kila mtu adili na mtu wake, kwa sababu ndugu yetu yeye ndo anafeli. Alafu wahenga wanasema hakikisha una uwezo ndo uoe wake wawili, lakini yeye ndugu yetu hana uwezo wa pesa wala uwezo wa nguvu, isipokuwa yeye ana uwezo wa maneno tu. Sasa inabidi tumnyooshe.
Kwenye upande wa mapokezi, mapishi, sijaona tatizo kabisa.
Siku nzima nilokaa hapa, hujaona tatizo lolote? Sasa kwa mume wangu nafeli wapi?
Ila kuna huduma moja huwa unampaga mmeo, mimi hujanipa. Nadhani hapo ndo kuna tatizo.
Huduma gani tena? Maana nimekufulia, nimekupikia, nimekupelekea maji chooni na nimefanya usafi nyumba nzima.
Ni kweli, ila umesahau kitu kimoja.
Kitu gani?
Haki ya ndoa.
Haki ya ndoa?
Ndiyo. Na nahisi hapo ndo kuna changamoto. Sasa inabidi nijue tatizo ili tujue namna gani ya kulirekebisha.
Shemeji?
Ndiyo. Ni kwa ajili ya kuitunza ndoa yako tu lakini.
Sawa. Sasa hivi jua lishazama. Acha nirudi nyumbani nikatafakari. Jibu nitakalolipata nitakuletea kesho.
Sawa. Ila ukiharibu ndoa yako utajua mwenyewe.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi